Makaribisho ni katika ziara ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa aliyoifanya wilayani Kwimba, ikiwa ni sehemu ya kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo pamoja na kuwajibisha baadhi ya viongozi na watendaji wanaokwenda kinyume na maagizo ya serikali. Kassim Majaliwa amepokelewa kwa mabango na nyimbo za kudai huduma ya maji jimboni Kwimba mkoani Mwanza. Kero nyingine aliyokumbana nayo ni huduma mbovu za afya kwa baadhi ya maeneo, dhuluma za ardhi na wanafunzi kukaa chini darasani.
Mlilalamika maji, mlilalamika afya, mlilalamikia ujenzi wa barabara zetu, mlilalamikia masuala ya elimu na mambo kadhaa. Yote yanafanyiwa kazi tena kwa umakini mkubwa. Na kwa kuwa sasa fedha zitapatikana, tunatiririsha fedha kwenye halmashauri. Na ndio kwa sababu nataka nizungumze na viongozi wa watumishi wa serikali leo na viongozi wa Chama cha Mapinduzi na vyama vya siasa wote pale, ili msikie namna ambavyo serikali hii inaleta fedha kwa ajili ya wananchi, na nyie pia ni viongozi wa wananchi bila kujali vyama vyenu, kwa sababu serikali hii tumesema tutawatumikia Watanzania wote bila kujali vyama vyenu vya siasa, bila kujali makabila yenu, bila kujali dini zenu. Maelezo yote ni mwongozo wa serikali.
Kero mbalimbali zimesikilizwa hapa.
Naheshimu sana sana uwepo wa mbunge mwenzangu Mheshimiwa Mansur maarufu pale bungeni, na nimemkuta hapa amefurahi na wananchi wake. Sasa kama mimi sijaanza, nimkaribishe Mheshimiwa mbunge aseme maneno, atoe ujumbe wenu. Mheshimiwa Mansur, karibu sana. Je, huyu mbunge huyu kama ingekuwa mtu anaweza kuacha ubunge, ningeacha mimi ningempeleka Ruangwa. Unajua watu wa Kwimba msije mkafanya makosa mkapoteza lulu hizi. Mheshimiwa Mansur, huwa nakuonea wivu sana. Natamani uende kwa mbunge wa kwetu. Mimi niko tayari kukaa nyuma wewe uongozi. Lakini kwa sababu na mie ndio hivyo hivyo basi. Karibu sana.
Tarafa ya Mwamashimba ina vijiji sita. Kuna Kikubiji, kuna Mhande, kuna Bubamwa, kuna Fukaro, kuna Shilembo na kuna Mwamala. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kero kubwa ya wananchi wa jimbo la Kwimba ni maji. Umeona mabango yote yale, wananchi wa Kikubiji wameondoka, wamekodisha malori matatu, wamekuja hapa kutoa kilio cha maji. Lakini kinachosikitisha Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi hii ni awamu yangu ya pili. Awamu ya kwanza tulishirikiana serikali tukapata mradi mwaka 2012 ya kuleta maji kwenye kata ya Kikubiji, kijiji cha Shilima. Kinasikitisha Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo miaka 4 na nusu, miaka 5 tunababaishwa kwamba maji yanakuja. Hatuelewi Mheshimiwa Waziri Mkuu, tatizo liko wapi? Mheshimiwa Waziri Mkuu, ule mradi wa Shilima, mabomba ya maji ya kusambaza yameletwa mwaka 2013, yameoza pale mpaka leo yapo. Ningependa sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ningekuwa na uwezo wa kukushawishi kama Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukitoka hapa pale ni dakika 15, hebu njoo kaangalie, ili tunapotatua tatizo letu wasikudanganye. Wewe umefika kwenye saiti, umeona saiti ilivyo. Mabomba yako juu mpaka yanaoza, hatujui kinachoendelea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kero ya maji ni kubwa sana kwa jimbo hili, kwa sababu ule mradi wa Shilima kama ungekamilika ndani ya muda, unapeleka maji kwenye zaidi ya vijiji 10. Tungepata kijiji cha Kikubiji maji, kijiji cha Sangu, kijiji cha Mane, Izizimba B, Izizimba A, na ule mradi umekamilika. Tuna mradi mwingine wa kupeleka maji huko tunakoenda kuongea na wananchi Mara.
Maeneo yote niliyopita nafanya ziara, tatizo kubwa maji. Lakini wananchi leo nataka niwaambie mkakati wa serikali hii wa kuwahudumia wananchi wake. Toka serikali kuingia madarakani, Mheshimiwa Rais kuunda timu zake zote na kutoa mamlaka. Yeye amesema nendeni mkawatumikie wananchi, na Rais ameleta timu huku chini, watumishi wa halmashauri wako pale. Jukumu lao ni kuhakikisha wanakwenda vijijini, wanasikiliza matatizo yenu na kuwahudumia moja kwa moja. Na mimi nafanya ziara leo, naingia Kwimba. Moja ya vikao nitakavyokaa na hapa Kwimba ni kukaa na wafanyakazi.
Na vipi kuhusu kero zinazolizunguka zao la pamba ambalo kwa msimu huu wa mwaka 2017-18 wakulima wengi wamejitokeza na kulilima zao hili?
Ombi langu kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kwamba kila mara wananchi wanapoivisha pamba huwa wanavunjika moyo wakati wanaivisha pamba mwezi wa 5, wanaambiwa wasiuze mpaka mwezi wa 7. Mimi ningeomba kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu, ama ingewezekana mwaka huu serikali ingetoa bei elekezi mapema mwezi wa 4, ili mwezi wa 5 wananchi wanapoivisha pamba wasirudishe kupeleka kwenye majumba yao, wapeleke moja moja pamba kwenye soko ili waweze kupata fedha. Kwa sababu ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kwamba wanapopeleka pamba kwenye majumba yao, ile pamba inachafuka, ikinyesha mvua inakuwa chafu tena, kwa hiyo quality ya pamba inaharibika. Ingekuwa vizuri wakishavuna ayapeleke sokoni moja kwa moja akauze. Mara nyingine inatokea nini, Mheshimiwa Waziri Mkuu? Mwaka jana mkoa wa Shinyanga, hii jimbo la Kwimba, ukifika kwenye kata yangu ya mwisho ya Kikubiti unaingia mkoa wa wilaya ya Kishapu, unaingia Shinyanga. Kwa hiyo unakuta wananchi kwa huku imezuiliwa, huku wanauza. Kwa sisi tunapoteza na mapato pia wilaya hii. Tunapoteza mapato kwa wanaondoka. Kwa hakuna mipaka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ningeomba sana hilo zao la pamba mweke uhuru, mtu akishavuna tu, akishavuna pamba yake awe na ruksa ya kuuza.
Wenye viwanda, wanaokamua mafuta, wanaosokota nyuzi, wanaochambua, wote nakutana nao Mwanza mjini. Msimu unaanza tu, masoko yawe wazi, unavuna, unapakia kwenye mkokoteni, kwenye gari, unaenda sokoni moja kwa moja, hakuna kurudisha mpaka nyumbani, una nafasi ya kuweka. Inachanganyika changanyika, wengine wanachanganya na maji, wengine na mchanga. Nataka niwasihi wananchi, mpaka sokoni, mnunuzi anunue, aende huko, watu waisifie, tupate wanunuzi wengi zaidi. Wewe mtapata majibu ya msimu unaanza lini? Tarehe 21. Pamba oye! Pamba nyeupe safi. Kwimba oye!